Dokta, kwanza hongereni kwa ushindi, lakini pia tunataka tuzungumze mchezo kwa ujumla, namna ambavyo ulikuwa timu dhidi ya timu nzuri ya Namungo. Dakika 90 imeibuka na ushindi wa magoli 3 na sasa mko kileleni hapo.
Wow, sisi tunafurahi kupata ushindi wa leo. Ulikuwa ni ushindi mzuri ambao wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Kwa kweli leo tumefurahi namna ambavyo timu imecheza, tofauti na ambavyo mechi ya Gaborone walivyocheza, watu wengi hawakuridhika na kiwango, lakini leo kila mwana Simba hapa ameondoka amefurahi namna ambavyo mwalimu Selemani Matola pamoja na benchi lake zima la ufundi ambavyo wameweza kuishape timu. Imekuwa ni timu ambayo inakimbia sana, inapiga pasi nyingi, timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga na timu ambayo inatumia nafasi ambazo inazitengeneza. Umeona leo Lucien Delorme, Chamou Karaboue namba 4 na namba 5 wameingia tena kambani kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo leo umeona eneo la defensive lilikuwa bora, maana yake walinzi ndio wameanza kutufungulia lango la goli kwa kufunga goli bora la kichwa Chamou Karaboue, lakini baadaye akafuata Lucien Delorme na mwisho kabisa striker wa mastriker Selemani Mwalimu Gomez na akaweza kufunga goli zuri sana. Lakini tu mimi leo nimempenda Joshua Budo Mutale. Wow, amezaliwa mpya. Yaani ni kama Lionel Messi wa miaka hiyo anakabidhiwa jezi na Ronaldinho Gaucho ambaye ndio role model wake miaka 12 iliyopita au miaka 15 iliyopita nyuma.
Yani role model wa Mutale ni Lionel Messi.
Role model wa Ronaldinho, role model wa Lionel Messi ni Ronaldinho Gaucho na role model wa Mutale Joshua ni Lionel Messi.
Messi huyu Lapuga.
Yes. Kwa hiyo sasa mwaka 2010 Ronaldinho Gaucho alimkabidhi jezi namba 10 uwanjani kwenye mechi ya El Clasico pale Catalunya. Anamkabidhi Lionel Messi akiwa kijana mdogo mdogo sana, anamkabidhi ya jezi kwamba wewe ndio mlinzi wangu, yale yote ambayo nimeyafanya mimi kwenye soka kayafanye wewe, unanielewa? Messi akaibeba Barcelona begani na dunia ikamjua nani ni Messi, unanielewa? Leo vitu hivyo tunaviona kwa Joshua Budo Mutale, namna ambavyo anagusa pass, anagusa anachia, one touch, anagusa anachia, anafungua boxi, ana penetrate, anateleza kama kambale. Very fantastic. Nimependa leo. Na mimi leo labda niwaambie kitu. Rushine De Reuck amempa man of the match sawa, lakini man of the match wa leo alikuwa ni Joshua Budo Mutale. Kuna namna ambavyo amecheza, lakini goli la kwanza yeye ndo ameassist, amepiga cross ndefu ya kona ambayo imezaa goli la kwanza ambayo imetupa confidence ambayo amefunga mchezaji kama Chamou Karaboue. Kwa leo man of the match alikuwa ni huyo, lakini nimpongeze bwana mdogo Morris Abraham namna ambavyo amecheza. Na mimi nimesema kama tutapata kocha mzuri atakayekuja kumtengeneza Abraham Morris akamtengeneza kuwa kiungo mshambuliaji namba 10, tutawahi kuwa namba 10 duniani ambaye hatujawahi kumuona Afrika hapa.
Kama
Nakwambiaje, narudia tena, sikiza maneno yangu vizuri. Tukimpata mwalimu mzuri atakayekuja kumtengeneza Abraham Morris kuwa namba 10 kiungo mchezeshaji, akamtengeneza, akamshape, akamswitch kwenye eneo hilo, akaclick, tutawahi kupata namba 10 bora ambayo hatujawahi kupata barani Afrika. Kama
sasa kama mkipata mwalimu mzuri, lakini si yupo kwenye benchi Selemani Matola 3-3.
nimekwambia, kama kuna mwalimu atakuja akalijua hilo, bado naona wana attempt kwenye kuinga, wana attempt kwenye namba, kwenye kiungo, wana attempt kwenye namba nyingi nyingi, hawajampa specific namba 10. Ile X factor ambayo Fadlu alikuwa anaizungumzia ndio huyu Abraham Morris. Ni bonge moja la player, anajua kucheza na mpira, anajua kudribble, anajua kumiliki mpira, anajua kupiga pasi fupi fupi na pasi ndefu, anajua kukimbia kwenye njia, anajua kuifungua defense iliyo ngumu. Unaona vizuri? Huyo ni Abraham Morris, ni mchezaji ambaye hakabiki kirahisi. Fitness level yake iko juu. Wow, fantastic. To me ni bonge moja ya mchezaji ambaye namuona msimu huu atafanya makubwa sana klabu ya Simba. Leo tunapata alama 3, bao 3, tupo kileleni kwa alama 6 na magoli 3 ya kufunga. Tupo kileleni, anafuatia pale Singida Black Stars na magoli machache, lakini points zinalingana. Anayefuatia JKT Tanzania mwenye alama 5, anayefuatia ni Yanga Afrika Utopax mwenye alama 4. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mungu, tumecheza vizuri. Wachezaji leo karibia wote wamejituma, isipokuwa ile Mpanzu Kibisawala hakuwa bora sana leo, mara amekuwa akipoteza sana mipira ambayo akiipokea. Mimi nimemhesabia amepoteza mipira 9 mguuni mwake. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo mwalimu ameyaona. The next game Atafanyia marekebisho hasa kwenye eneo la Mpanzu na kuwa bora zaidi. Umeona dakika chache ambazo amecheza Selemani Mwalimu, kapata mipira mitatu kwenye boksi, mmoja akachagua wapi apeleke mpira akascore. Hao ndio forward ambao sisi tunawataka sisi. Ukiangalia hapo kwa acheza Steven Desse Mukwala anacheza vizuri, lakini kuna namna ambavyo alikuwa akai kwenye maeneo sahihi, timu ikiwa inamiliki mpira off in possession. Maana yake wakati inapigwa cross na labda na Mpanzu au inapigwa cross na Morris, yeye anakuwa hayupo kwenye box. Hayupo kwenye box. Matokeo yake nini? Matokeo yake anakuta beki wa Namungo wameshajaa, inakuwa rahisi wao kuokoa mpira na kuondoa. Unaelewa? Na ndio maana ikawa shida sana leo kuscore. Umeelewa? Mwalimu ameona hilo akaamua kumweka off pitch, akaingia mchezaji mwingine. Lakini nishukuru alivyocheza Alassane Maodo Kante kwenye eneo la central midfield. Wow, fantastic. Bonge moja ya player ambaye kimsingi alikuwa na utulivu wa hali ya juu, aliweza kuilink timu ya nyuma na ya mbele, na umeona ile ball possession tuliweza kutawala mpira katikati, kudominate, na hasa uwepo wa Yusufu Kagoma, typical defensive midfielder kwenye eneo la kiungo, very fantastic. Kwa hiyo nizungumzie leo wachezaji walikuwa bora sana. Ukiangalia anavyocheza Kagoma ni intact defensive midfielder kwenye eneo, alikuwa ana shape defensive yake, anailinda, ananusa hatari, anafaa disconnection ya mashambulizi ya hawa Namungo ambao walikuwa muda mwingi wako nyuma, wengi watu karibia 9 mpaka 10 wako nyuma. Maana yake first half kwa unaona ilivyokuwa ngumu kuwafungua wale Namungo kwa sababu walikuwa wengi sana nyuma ya mpira. Kwa hiyo ilazimika kupata wachezaji kama wakina Abraham Morris ambao wana uwezo wa kupenetrate persuasion, unaelewa vizuri, na hatimaye kuitawala eneo la juu na hatimaye kuweza kufunga. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuwa bora siku hadi siku.
Timu yenu wanafunga mpaka mabeki. Kuna namna washambuliaji wa timu zingine wanaona wivu.
Sisi kila mtu anafunga, sio beki tu, sisi hata benchi la ufundi inafunga. Umeelewa vizuri? Yaani tunafunga kuanzia beki, goalkeeper mpaka benchi la ufundi ukiliweka inafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo imesheheni vipaji vingi. Tuna timu nzuri ya kujivunia. Timu yetu ni bora sana. Niwaambie tu, kama hujaifunga Simba hii, hutaifunga na Simba nyingine, kwa sababu ikishajipata muunganiko wake umeshakuwa mkubwa zaidi ya hapa. Tuna timu bora ya kujivunia, timu nzuri sana ambayo kila mmoja ni bora. Unaona unaongea Daudi Semfuko amepata nafasi leo, angalia uwezo alioonyesha pale.
Mpaka sasa mshambuliaji gani kwenye ligi umeona anakutisha kwa timu zingine?
Kwa timu zingine hasa anatisha nani? Wakati washambuliaji wa jana umeona pale Mbeya wanafika golini wanapiga juu. Kuna mshambuliaji anatisha, mshambuliaji anatisha mimi hapa ni Selemani Mwalimu ana goli, Jonathan Sowah pamoja na Steven Desse Mukwala ndio wananitisha mimi. Huko kwingine hakuna washambuliaji wa kawaida sana. Kwa sababu hao wengine gogo wa kijana umeona jana wamefanya nini pale Mbeya?
Kwa naona hajafunga goli lolote
Ripi? Umeona Mbeya wamefunga goli jana? Anafika golini anapiga juu mshambuliaji huyo.
kwenye ligi mpaka sasa kwa tuifahamu.
Yanga amefika golini mara 12 lakini shot off target hana, ana shot off target 3. Hana on target hata moja, zero on target. Una wachezaji hapo wapi?
Bwana, dalili ya mvua ni mawingu.
Wale timu hawana.
Hii inaashiria nini sasa?
Simba bingwa mwaka huu, kwani hujui? Mwaka huu sisi tunachukua ubingwa. Hii ndio timu ya ubingwa na sasa hivi tunamfunga yote yule anayekuja mbele yetu. Na tunataka tuchukue ubingwa unbeaten. Tuweke rekodi nyingine ambayo tushakuiweka sisi. Tunataka tufunge, tuchukue ubingwa unbeaten. Timu tunayo, tunaona vijana wadogo. Ni mwalimu tu kuamini kina Abraham hawa, kina Semfuko hawa, wakiingia ndani wanakimbia sana, wana sprint, pumzi wanayo. Ni mwalimu tu kuamini. Timu tunayo kaka, huoni?
Kabla sijaondoka, mashabiki wangependa kusikia kutoka kutoka kwako. Maana mashabiki ukiacha waliokuzunguka hapa wako wengi ambao tunazungumzia wanakutazama. Kuna taarifa hizi za kocha mpya imebakia kuwa ni tetesi tu. Tupate neno lolote kutoka kwako, na wewe unasikiaje? Kwa sababu wewe uko karibu zaidi na mashabiki tofauti na mashabiki wengine.
Au kwa nataka nikufichulie siri. Makocha nishakwambia toka juzi kuna makocha 8 ambao tayari wako kwa mazungumzo na klabu ya Simba. Mmoja wapo ni Nasreddine Mohamed Nabi. Yupo na mazungumzo na klabu ya Simba na unaona tayari ameshafua Dar es Salaam. Hebu sogea hapo. Gari inaondoka. Ameshatua Dar es Salaam tayari Mohamed Nasreddine Nabi yupo Dar kwa mazungumzo, ya kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo niseme tu bodi inachokifanya sasa, bodi ya kurugenzi ni kuangalia ni kocha yupi mzuri ambaye wanaweza wao wakamwajiri. Unaona vizuri? Yes.